Takriban miaka 6 iliyopita, sakata ya ubadhirifu wa fedha za kufanikisha mradi wa ujenzi wa mabwawa Arror na Kimwarer ilichipuka na kugonga vichwa vya habari. Kulingana na ripoti, mabilioni ya pesa zilitolewa ili kufanikisha mradi huo, lakini miaka kadhaa baadaye hakukuwa na chochote cha kuonyesha mradi umeanza. Ni sakata ambayo ilisababisha mgawanyiko zaidi kisiasa, hasa katika serikali iliyokuwa mamlakani. Mwishowe, mradi wa Kimwarer ulitupiliwa mbali, huku uwekezaji katika mradi wa Arror ukapunguzwa mwaka 2019. Aidha, watu 8 walifikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ubadhirifu wa takriban shilingi bilioni 60. Sasa Rais Ruto amepanga kufufua mradi huo. Kulingana na rais, mradi huu utatatua changamoto ya uhaba wa maji hasa katika bonde la Ufa. Anasema tayari wameanza mazungumzo na serikali ya Italia ili kuondoa vizingiti vilivyoko.
We have now agreed on a framework to settle all the outstanding court cases and court matters, and have agreed that the facilities that had been provided for the construction of these dams will be renegotiated so that we can provide for the delivery of the dams.
The issue of drought, as we've mentioned already, stems from climate change.
Ben noto, abbiamo già sottolineato, dai mutamenti climatici. È un tema che sta creando difficoltà enormi,
And it is a matter which is creating major difficulties, major problems, which have an impact on very, very many different sectors.
che incidono anche su altri fronti. La siccità crea in molte regioni del mondo, in molte parti del mondo.
Mbali na hayo, Ruto ameahidi kuipa kampuni moja ya kawi ya Italia takriban ekari 300,000 ili kufanikisha mradi wa kuzalisha kawi nchini. Rais wa Italia yuko Kenya kwa ziara ya siku 4. Busara Naman, K24 saa 1.